Ndio mimi nawatangazia hiyo kazi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Hii Bungoma yenu hii tulikuwa na colleges tatu peke yake ya teknolojia. Leo tumejenga 6 new technical training college. Tumejenga hii ya Cardinal Otunga inaanza hapa. Tumemaliza ya Sirisia. Tumemaliza ya Kapsokwony kule Mount Elgon. Tumemaliza ya Tongaren. Musakasa tumemaliza. Na tunataka kila kijana wa Bungoma apate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange mambo ya ajira. Tunaelewana watu wana Sianda? Tunaelewana? Na mnajua hiyo serikali ya juzi tulipanga na Wakenya wengine wengi. Hii ya mwaka huu jameni, si mimi nataka tupange na nyinyi safari hii? Ama mnasemaje? Kwanza nyinyi mko na habari ya kwamba tunapanga serikali nyingine mwaka hii? Mnajua ni tarehe 9? Mnajua ni mwezi wa 8? Mnajua ni mwaka hii? Na nyinyi mko tayari? Na nyinyi mko tayari? Mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Wacha mimi ni watahadharishe. Si mulisikia juzi ati kuna watu 50 wameketi chini kwa hoteli inaitwa Safari Park. Ati watu 50 kwa sababu wako na pesa na kiburi mingi na madharau mingi, ati wanataka kutuamulia nani atakuwa rais. Mi nauliza nyinyi watu wana Sianda hapa, kuna watu mlituma kutoka na Sianda kwenda na Safari Park ati kwenda kufanyia watu interview ati nani atakuwa rais wa Kenya? Sio ni madharau mingi na kiburi mingi, na hiyo kiburi lazima tukomeshe. Watu wajue hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama ya mama mboga hapa na Sianda. Kura yako ni moja. Ama namna gani? Kwani iko mtu wako na kura mbili? Si kila mmoja wetu ako na kura moja? So watu wawache kiburi na madharau. Wajue Kenya hii si ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi wote. Na ni Kenya ambayo lazima iheshimu kila mtu. Ama ni aje watu wa Nyashanda? Mnajua tusipokomesha hii watu na madharau mingi hawa na watu wa kiburi mingi hii, ati wanataka kutuamulia hata nani kiongozi wetu. Tusipowakomesha mwisho watakuja kutuambia nyinyi hamna pesa, leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Hapana. Hapana. No, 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 no. Ama mnasemaje watu wana Sianda? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, kwa sababu wale watu wanapanga hiyo maneno wamemwambia huyo bwana Kitendawili ati akuje abadilishe katiba, ati atengeneze president ambaye ni mfalme mwenye ana control bunge kupitia appointment ya mawaziri, ana control executive, ana control judiciary kupitia ile mtu anaitwa ombudsman. Mimi nauliza nyinyi watu wa Sianda, mnataka rais mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Mnataka ati rais ya kuabudiwa na kupigiwa magoti? Si tunataka rais accountable, mwenye anaweza kuulizwa maswali na mwenye anaweza kuchukuliwa hatua, kwa sababu rais ni mfanyikazi ya wananchi. Rais si mfalme. Sijui kama tunaelewana jameni. Ndio mimi nawaambia ati wamemwambia huyo Kitendawili ati atengeneze rais mfalme, alafu atafute pesa kidogo handouts apatie hawa vijana sijui elfu ngapi ngapi ndio wanyamaze.